Masanja Television, we do gospel.
Katika hili ambalo limemtokea ndugu yangu ama lilisikika kwa ndugu yangu hapa, je, laweza kuwa ni kiki? Mimi naye sijui, niko naye hapa namuuliza. Hiki kitu ambacho kimesikika sana, inaweza kuwa ni kutafuta umaarufu ama msikike zaidi ama watu waongelee?
Bana, kwanza kabisa nikwambia mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo siwezi nikafanya mambo ya kwenye magazeti labda kutafuta kiki au kutafuta nini. Sikiliza, Mungu mwenyewe ndio anamtafuta mtu na kumuinua kwa wakati anaopenda. Ngoja nikwambie, ukisoma Biblia ukipata habari za Daudi. Daudi alikuwa ni mchungaji, anachunga chunga kondoo, mbuzi huko polini. Lakini ilivyofika kipindi cha kuinuliwa, Mungu tu alikuja alimuinua mpaka akaja kuwa mfalme. Sio kusema labda unaweza ukatafuta kiki kama vile wanavyotafuta kiki labda wenzetu. Mimi sijuagi kwamba kuna kitu kutafuta kiki. Mimi ndio nakisikia kwamba unatafuta kiki kwenye gospel. Utatafutaje kiki kwenye gospel? Gospel sio biashara. Gospel ni injili, ni uweza wa Mungu. Sasa uweza wa Mungu ndio uweza unaweza kufanya wewe utoke chini kwenda juu. Yes.
Okay.
Ndio.
Wimbi la kuachana, tukiachana la swala kwako, wimbi la kuachana sasa hivi kwa ndoa za waimbaji wa nyimbo za Injili, hasasa dada zetu hawa ambao tumeona ni maarufu sana na wenye majina tu, akiachana na mume wake ndani ya siku kadhaa kabadilisha jina, anaitwa fulani, tayari kashatangaza mtu mwingine akaja hivyo hivyo. Tuanza kwa dada yetu fulani fulani na watu kwa ni kwa nini dada zetu tu wao wanapoachana waume zao wanatangaza tayari nia kwa watu wengine? Kwa nini waume zao hawatangazi nia? Hii inasababishwa na kitu gani?
Mimi sijajua, ila ninachokijua kuachana kwanza, kumwacha tu mwenza wako ambaye ni mke labda wa agano, sababu mke unayeoa ni mke wa agano ambao unapewa na Mungu, au tuseme mke wa ujana uliopewa na Mungu, sababu anasema mtu apataye mke apata kibali mbele za Mungu, na pia apataye mume basi amepata kibali mbele za Mungu. Sasa kama mtu anaachana na nani, Biblia haitaki kuachana, wala swala la kuachana Biblia hairuhusu, sababu ukisoma katika Malaki 2 mstari wa 16 anasema Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo swala la kuachana Mungu anachukia kabisa kabisa, wala siwezi kumuunga mkono mtu mwenyewe anasema anamwacha mume wake au anamwacha mke wake kwa sababu ya kitu fulani. Inawezekana akamwacha, lakini sioni sababu ya kuachana wakati kama kuna mambo ya mawili matatu. Binadamu huwaga tu, kuna mapishano. Hamna binadamu aliyekamilika. Hata mimi na wewe tukikaa hapa tunaweza tukapishana. Unaweza tukapishana, nakwambia mimi mrefu wewe mfupi, mimi mrefu mimi mfupi, lakini mabishano yakatokea kwa sababu tu kitu. Lakini naamini hata wewe hapo nikisikia kesho wameachana, umeachana, si yani ni uzushi, sababu binadamu wana mdomo na uwezo kuzuia midomo ya watu.
Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea nyie sio kwamba nyie ndo ambacho sio kimetokea nyie, maana yake hii ni watu wameongea.
Ni watu wameongea, utaachanaje na mke wako? Mke wa agano huwezi kuachana naye.
Kwa hiyo huwa hakuna kuachana isipokuwa kuna kutengana tu, huyu analala huko, huyu analala huko.
Sasa kutengana nayo ni masuala mengine, kwa sababu kutengana hakufai, kwa sababu yani, sikiliza ndugu yangu, pale unapofunga harusi au unafunga harusi unaingia mkataba ambao wanakwambia hii mbele ya kiti cha enzi na mbele kiti cha hukumu. Maana yake haya mambo katika shida unasema katika shida, katika raha katika raha, katika makwazo katika makwazo, katika vyote katika vyote, wewe vumilie mpaka mwisho. Yaani hiyo unakuwa ndio umeshabeba baba, haiwezekani kuachana. Labda tu uwe nani, ila kama unafuata Biblia ili halali, sidhani kama kuna kuachana, sababu Mungu naye anachoshwa na hizo habari, zinamchosha Mungu. Ukisoma hivyo Malaki pale inaonekana hizi habari za kuachana zinamchosha, sababu si wala.
Una ushauri gani kwa walioachana ama wanaoendelea kuvunja ndoa zao na wengine wamo wanatamani kuvunja ndoa zao? Kwa wewe ambaye unasema kwamba haujaachana na mke wako, una ushauri gani kwao ama una maoni gani kwao?
Maoni yangu mimi naamini kila mtu, kwanza labda niongee na wewe ndugu yangu, mtu yeyote aliyeoa au kuolewa akikaa na mme au mke zaidi ya mwaka mmoja anatakiwa tumpe tuzo kwanza. Unajua mpa tuzo kwa sababu gani? Kwa sababu yule ametoka na tabia kule za kwao na wewe umetoka na tabia za kule kwao. Kwa hiyo mnaanza kuzichanganya. Unakuta mwingine ana hasira, mwingine mpole, mwingine mkali, mwingine anafoka, mwingine afoki, mwingine yani yeye ni kama ametulia tulia, yani yeye ni kusikiliza, mwingine anasikiliza, mwingine asikilize. Kwa hiyo mambo hayo yanatokana kwa sababu kila mtu ametoka kwako. Pale mnaanza maisha. Kwa hiyo zile tabia zianze kuoana, iko hivi, iko hivi, basi ndio maisha yanaendelea. Lakini siwezi kusema waachane watu. Mimi swala la kuachana hapana, ila mimi ninachojua ndio maana nikasema mtu akikaa mwaka mmoja kwenye ndoa inabidi tumpe tuzo ya watu waliokaa mwaka. Sasa kwa baba zetu na ndugu zetu waliotangulia baba zetu, mimi naona baba zetu walikuwa waachani, ni wachache sana. Hata kama watu wengine unakuta kipindi cha zamani kabla wengine hawajaokoka, unakuta baba anaoa wake wawili, watatu, wanne, lakini sijaiona sikia wameachana. Amejenga nyumba pale, amejenga pale, amejenga pale, nyumba 3, 4, 5, lakini bado ana wake zake au bado nini. Hili swala mimi si ndio nalisikia.
Okay, sawa, sawa, haina shida. Aliyekutazama sasa hivi kupitia Masanja TV anatamani sasa kwa kauli yako, kwa kinywa chako asikie. Je, mmeachana ama hamjaachana ama zile zilikuwa tu ni drama za watu wengine? Anatamani kusikia live.
Kwanza swala la kuachana halipo.
Labda nirudie swala la kuachana, labda nirudie kwa mara ya tatu. Swala la kuachana halipo. Kwa swala la kuachana halipo. Swala la kuachana halipo. Mimi naona tu ni
Ngoja kwanza, amani swala kuachana alipo. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mnapika pamoja, mnalala pamoja, mnaamka pamoja.
tunakula pa. Yes. Yes.
Kwa hiyo ni pika pakua.
Sasa mimi niko Mwanza, yeye yuko Dar, sasa nitapikeje pamoja? Kwa hiyo kila mtu yuko
Si hamjaachana lakini si mwanzo mmoja umekuja kishughuli.
hatujaachana. Vyote vinaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo ukitoka hapo kirudi na kupokea kama kawaida.
Yaani yule ni mke wangu kabisa. Lazima alipo.
Mwambie mtazamaji pale.
Ndugu mtangazaji, rafiki yangu unayetazama hii TV, yaani mambo ni safi, hayo mengine ni uzushi na wala usiyasikie, kwa sababu shetani naye yupo kazini na hapendi vitu vizuri, na vitu vizuri waga shetani anaviangamiza toka kwenye bustani ya Edeni. Shetani alikuwa ni mharibifu na alianza kuharibu vitu vingi toka pale bustanini. Mungu aliumba watu waishi miaka mingi, lakini shetani akaja akadanganya. Kwa hiyo mimi naamini shetani ni mharibifu na muongo. Ndio maana nasema eti ukila matunda ya mti huu utafanana na Mungu. Kumbe alikuwa anaunda mauti. Sasa hii roho ya mauti haipo tena kwenye ndoa yangu, hamna kitu kama hicho.
Okay. Anaitwa Baraka, mume wa Martha Baraka, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Umeweza kumsikia mwenyewe kwa kinywa chake kabisa, amekwambia ndoa ipo na hawajaachana wala hawajatengana. Iko hivyo tu, ni pika pakuwa ndani ya nyumba. Isipokuwa tu sasa hivi wamegawana majukumu, huyu anakwenda huku na huyu anakwenda huku. Nyie wa Mbeya, wanafiki ambao mnapenda kuzusha mambo. Hey, mimi na wewe tumezungumza naye hapa, umeweza kumsikia. Shusha comment yako hapo chini. Je, ni kweli wameachana ama hawajaachana? Yamkini kuna watu ambao mko naye karibu na mnaweza kujua ana mawazo au hana mawazo, analala peke yake ama halali peke yake. Naitwa Manonga Classic, baki na Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.